Moja kati ya ma DJ ambao wanafanya vizuri kwa sasa ndani ya Bongo, huwezi kumwacha kumtaja DJ ALLY B Asumani. Kuna mluzi fulani hivi ambao anaupiga jamaa una trend sasa hivi, na sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wakimtumia kwenye singo zao. Tumemwona kwenye ngoma ya Sugar Daddy ya Jux, DJ Tariko pamoja na G Nako G Warawara. Umesikika pia mluzi wake mule ameuchapa, lakini pia tumemwona kwenye ngoma ya Ayaya ya Jux, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, au sio? So Asumani kwa sasa anaenda mjini na anazidi kutrendi, anazidi kufanya vizuri sana kwenye hii industry ya Bongo Entertainment, au vipi? Sasa kuna ushauri ambao DJ ALLY B ameutoa kwa vijana, umenielewa? Na huo ushauri wake ni kutaka tu kuwa motivate vijana kuhusiana na pesa. Unajua pesa zinapatikana wapi? Bwana ALLY B anasema kwamba pesa zinapatikana kwa wanawake, kwa hiyo vijana tuwahi kuoa, umenielewa vizuri? Kwa sababu ukioa mwanamke anakuwa yani kama anakukumbusha ile, unajua ukiamka asubuhi anakuamsha na kukumbusha kuwahi kwenye majukumu, lakini kama kuna vitu ambavyo mlivipanga nyie wawili, mwanamke ndo anakuwa anasign lile daftari ya kuhakikisha kwamba hivyo vitu vimekamilika. Wewe mwanaume kazi yako ni kukamilisha, au sio? Ameandika kwamba wanangu waini kuoa jamani, mafanikio yanaanzia nyumbani. Najua kuna ambao saizi majumbani mwao moto unawaka, lakini mkikaa chini mkiangalia watoto wanavyokuwa na furaha mkiwa pamoja, naamini kutengana itakuwa ni jambo gumu sana. Amezungumza hivyo, lakini kwenye hii clip pia amezungumza pia msing'ang'anie kuwa single, cha kufanya ni kuoa tu, kwa sababu ukioa kuna baraka ambazo zinaingia ndani, kwa sababu mwanamke yuko pale, lakini pia mwanamke ni mtu ambaye anakukumbusha kufanya yale majukumu yako, unajua anakukumbusha kuhaso, hata kuamsha asubuhi. It's like kama anakupa ile alert ama anakupa ile wake up call ama anakupa ile design fulani kama alarm hivi inavyopiga saa 11 asubuhi na kukumbusha time imefika sasa hivi unapaswa kuamka kwa ajili ya kwenda kwenye majukumu yako ya kupambania kombe, na ndio kitu ambacho DJ ALLY B anakizungumza hapa. Kwenye comment amekuja Billnass, amesema Billnass hapa anamkumbusha ndugu yake ALLY B kwamba this week ni kwa ajili ya wanasimba, umenielewa vizuri. Huyu anasema sawa, wakumbushe pia wanaume wenzio kuwa wanawake wengi sio sifa, inaharibu budget. Akaweka emoji ya kucheka. Ukitaka mafanikio tafuta girl mmoja anayejielewa, fanya naye maisha kama Mama Simba na Baba Simba. Unafahamu DJ ALLY B anamuita mke wake Mama Simba. Kwa hiyo jamaa anasema kwamba anapenda kitu ambacho anakifanya ALLY B na mke wake, so anashauri pia wanaume wengine kuwa na wanawake wengi sio mpango, atafute mwanamke mmoja atulie naye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, jamaa ametoa ushauri. Wewe kwenye comment pia tuambie ni kweli ambacho ALLY B anakizungumza kwamba pesa ziko kwa wanawake, watu tuwahi kuoa ili tuwahi kufanikiwa, kwa sababu tunavyochelewa kuoa ndio mafanikio yetu yanachelewa, kwa sababu pesa ziko kwa mwanamke, kwa sababu yeye ndo anakuwa mtu ambaye ana take care hasa ukirudi nyumbani. Tuambie kwenye comment. Hii hapa ni VOT ENT.